Asante DJ. Habari za mchana. Habari za mchana. Mbona mmechoka? Sasa mimi nina taaluma ya ualimu. Huku ngoja niwaachie wenyewe. Mimi napenda niongee na wanafunzi kwa sababu ninyi ni wanafunzi na mimi ni mwalimu. Nina taaluma ya ualimu na natumaini wote ni kidato cha sita. Sawa. Nipende kuwashukuru kwa kuhudhuria fursa kama hii. Wengine hatukupata bahati hata ya kuattend vitu kama hivi katika maisha yetu. Tumejifunza wenyewe wenyewe tu kwa ugumu sana, kutokana na shida na changamoto ya kufanya wewe mwenyewe ujifunze kulingana na shida ulizozipitia. Kwa majina yangu mimi naitwa Reuben Munyu. Munyu maana yake chumvi, si ndio? Kwa jina langu ni Reuben Munyu na ni kijana mwenzenu, na pengine wengine tunalingana umri, wengine ni mwazidi nawaona hapa, lakini niseme tu kwamba ni kati ya vijana ambao wana ndoto kubwa. Mzungumzaji wa kwanza amesema kwamba mngependa kuwa mabilionea, lakini mimi nasema ningependa muwe mabilionea, si ndio jamani? Mimi nimepewa section ya elimu pamoja na ujasiriamali. Nianze na elimu kwa sababu kwenye elimu nipo na kwenye ujasiriamali nipo. Ikumbukwe, nataka kuweka rekodi sawa. Mimi ni kati ya vijana ambao nimetoka kijijini. Umeme nimeuonea Morogoro kwa mara ya kwanza, na nimekuja mji huu sijui Kiswahili, naongea Kisukuma. Kwa hiyo ilinipa shida sana, na sababu ya sisi kuja Morogoro ni elimu. Ndio maana elimu ni ufunguo wa nini? Maisha. Kwa hilo nimeliona katika maisha yangu mimi mwenyewe. Sawa kijana, elimu ni ufunguo wa maisha, ni ufunguo tu, sawa. Yaani kwa sababu maana nzima ya elimu, unapewa wewe elimu ili uweze kumaster your own environment. You acquire knowledge in order to master your own environment. Ni uweze tu kukabiliana na mazingira ulionayo. Kwa hiyo ndio maana elimu naitilia mkazo, na elimu kwangu ni namba moja.